Mtazamaji wa Bongo Super Media, kutokana na Donald Trump jana kutamba kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya mlango bahari wa Hormuz kufunguliwa. Sasa mkuu wa jeshi la majini la pale nchini Iran yeye kaamua kufunguka kuhusiana na yale ambayo Trump jana ametamba kweli kweli. Utakwenda kufahamu kiongozi huyu wa jeshi la wanamaji wa Iran amezungumza nini kumuhusu Trump. Cha kufanya ni kubonyeza tu alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Mkuu wa jeshi la wanamaji kazungumza maneno haya katika kituo kimoja cha habari, na mimi nanukuu kama yalivyo. Sidhani kama kuna mtu anamsikiliza Trump na maneno yake. Sisi tunamtazama tu, anajiongelesha mitandaoni, mara kafunga mara kafungua. Hayo ni maneno tupu. Kifupi, aliwazuia rafiki zake wa ukanda huu, wala sio sisi, na ndio waliomtafuta. Sisi tupo site, eneo la tukio, na utaratibu wetu upo wazi, kila mtu anaujua. Mwisho kunukuu. Nadhani hapa amemsikia kamanda huyo wana maji. Anamaanisha kwamba kile ambacho anakizungumza Trump ni ngumu sana watu kumsikiliza. Ndio maana akasema kwamba sidhani kama kuna mtu anamsikiliza Trump na maneno yake. Unajua Trump amekuwa akiwachanganya watu sana, anazungumza mno. Leo kaweka hili, baada ya muda mchache anaweka hili, baada ya muda mchache anaweka hili. Yaani haeleweki ana mpango wa kuachieve nini katika mambo yake. Ndio maana kamanda huyo amesema hadhani kama kuna mtu anamsikiliza Trump, na kama kuna watu wanamsikiliza Trump basi watakuwa wanapotoshwa kweli kweli. Amesema wao wako site na meli zote katika mlango bahari wa Hormuz zinapita kwa ruhusa yao. Kwa hivyo kupita utapita, ila ni kwa ruhusa ya jeshi la Iran. Kama haujaomba ruhusa, maana yake hauwezi kupita. Maana yake kila kitu kipo under control, na ada imepunguzwa kidogo, utalipa ada kidogo, utaomba ruhusa kisha utapita. Kwa hivyo kuko vizuri. Sasa Trump yeye ametangaza kule mambo ambayo anayajua yeye. Du, hakika hii ni balaa. Maoni yako pia ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa Trump na hawa wa Iran? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment.